Fedha hizi milioni 10,368,000 ni sehemu ya shilingi milioni 304 ambazo tuliziokoa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwamba kulikuwa na madeni ambayo yalikuwa yamewasilishwa yenye wasiwasi, madeni ya kutia mashaka. Na baada ya kuwa amepata wasiwasi huo, walikuja kutoa taarifa kwetu na sisi tukaanzisha uchunguzi. Na kutokana na uchunguzi wetu tulibaini kwamba kulikuwa na shilingi milioni 304 ambazo zilikuwa zimewasilishwa kama madeni, madai na ofisi mbili au kampuni mbili zinazohusika na usambazaji wa madawa. Na madeni hayo yalikuwa yametokana na nyaraka za kugushi, kwa sababu zilikuwa zimeandikwa na kuandaliwa na mtu ambaye alidaiwa kuwa daktari lakini hakuwa daktari. Na kampuni hizo ni kampuni ya MK Pharmacy ambayo iko hapa mjini inayomilikiwa na Bwana Muktaza Pathan, na kampuni ya pili ni kampuni ya Eju Enterprises inayomilikiwa na Bwana Eric Kamugisha. Na kwenye madeni hayo tulibaini kwamba kampuni ya MK Pharmacy ilikuwa imewasilisha madai ya shilingi milioni 231,900,000, madeni ambayo yalikuwa ni madeni hewa, kwa maana ya kwamba yalikuwa yametokana na daktari ambaye alikuwa ni daktari feki, ghost doctor. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tayari mfuko wa bima ya afya wa taifa ulikuwa tayari umekwisha kulipa shilingi milioni 10,100,000 kati ya fedha zote milioni 231. Kwa hiyo tukawezesha kurecover hizo hela baada ya kufanya mahojiano na kumshikilia. Aliamua kurudisha hizo kesi ya fedha alizokuwa amelipwa milioni 10 na kutoa nyaraka pia ya kukiri kuwevu madeni aliyokuwa anadai mfuko wa bima ya taifa ya afya. Na vile vile kwenye ufuatiliaji wetu tulibaini hili duka la Eju Enterprises naye pia tayari kumeshalipwa shilingi 168,000 kama sehemu ya madai ya milioni 72. Kwa hiyo naye akaamua kurejesha hizo fedha alizokuwa ameshalipwa pia na kuwaive hilo deni lake la milioni 72 ambalo lilikuwa limebaki. Kwa sasa leo tunaomba mkuu tukukabidhi fedha hizi milioni 10,368,400 ili uweze kuwezesha kuzikabidhi kwenye mamlaka husika, mamlaka ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, fedha ambazo zimetokana na uokoaji wetu. Pamoja na kufanya uokoaji huu, bado tunaendelea na uchunguzi ili kuendelea kujua ni kina nani hasa walioshiriki kwenye mchezo huu mchafu, na tuko kwenye hatua za mwisho, na uchunguzi huu tukishakamilisha, tunatarajia kuwapeleka mahakamani wale wote ambao walishiriki katika mchezo huu, na lengo likiwa ni lile lile tu, kusaidia kuleta maendeleo katika taifa letu.
Na mimi nianze kwa kumshukuru Kamanda TAKUKURU mkoa wa Kagera, lakini kupitia kwake pende kutoa pongezi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ofisi ya TAKUKURU ya mkoa wa Kagera kwa kufanikisha jambo hili la kupata fedha ambazo zilikuwa zimelipwa kwa udanganyifu kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya, lakini pia kuweza kuwezesha kufuta madeni ambayo yalikuwa ya kugushi kwa ujumla wake ya jumla ya thamani ya shilingi zaidi ya milioni 304. Rai yangu kwa watendaji wote wa serikali, wao wa afya na idara nyingine zote, tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa tija, tufanye kazi kwa kuangalia maslahi mapana ya Tanzania. Mipango kujinufaisha binafsi sio ya karne hii, sio ya kipindi hiki. Sasa hivi tuwahudumie Watanzania. Kwa hilo la kwanza. La pili itakuwa ni ombi kwa Wanakagera wenzangu, tuendelee kushirikiana na mamlaka kuwaumbua wachache ambao bado wanaendelea na tabia za kuhujumu shughuli mbalimbali au uwekezaji mbalimbali uliofanywa na serikali, iwe kwenye afya, iwe kwenye elimu, iwe kwenye miundombinu. Tushirikiane na mamlaka za dola kuwaumbua ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kwa ajenda hii yote hapa siku ya leo, narudia tena kuwapongeza TAKUKURU mkoa wa Kagera, na sio kwa hili tu, kwa kazi nyingi ambazo tumezifanya katika mkoa wa Kagera ya kuokoa rasilimali za taifa. Wengi mtakuwa mashuhuda, tumefanya kazi kubwa Biharamulo, tumefanya kazi kubwa Karagwe na kazi inaendelea. Rai yangu kwa TAKUKURU, tuendelee kusimama imara. Najua kazi hii sio rahisi, ni kazi ngumu, tusimame imara. Lakini kubwa zaidi katika hili, tumalizie sehemu iliyobaki ya uchunguzi ili hatua stahiki zichukuliwe kwa wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kufanya hujuma hii iliyotufikisha hapa. Natambua sio rahisi sana kufanya forgery bila kupata support kubwa katika mfumo mzima. Kwa hiyo mimi niwaombe twende ndani zaidi, hawa tuwabainisha sasa, tuendelee kuwafanyia kazi kumalizia, lakini wale wengine ambao wamejificha ficha nyuma ya mapazia ambao walikuwa na mkono kwenye ajenda hii, na wenyewe pia wapatikane ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini kupitia hatua hizi basi liwe fundisho kwa watendaji wengine kufanya kazi kwa weledi na uadilifu